Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na ningependa kupatanisha Wanja ambaye angependa kupatanishwa na mume wake Bwana David, na anasema kwamba walikosana kwa sababu ya mambo ya mipango za kando. Anasema huyu Bwana David amekuwa na mipango za kando nyingi na ndiyo ilisambaratisha ndoa yao pale. Wamekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 na wana watoto wawili, wamebarikiwa na watoto wawili pale. Kwa hivyo naomba Bi Wanja ashike simu yetu ili tuzungumze na tuone vile tunampatanisha asubuhi ya leo hapa Radio Jambo. Kwa hivyo Wanja, tafadhali shika simu yetu. Kwani Wanja amepotea wapi jamani?
Hata wanashangaa mayuafua.
Labda wafua.
Ndio matime.
Nafua Monday.
Sasa utafanyaje?
Sikufua huwa ni Friday.
Hapana, inategemea. Every day ni ya kufua tu.
Friday ndio siku poa ya kufua. We Wanja,
Poa.
habari gani?
Ha?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Tumepata SMS yako hapa Radio Jambo, umekosana na mme wako eh?
Eh.
Na unasema mlikaa kwa ndoa kwa miaka 3.
Eh.
Na pia naona hapo umeandika eti Devi alikuwa na hanya sana.
Eh.
Kwani ameacha, unataka kurudiana na yeye ama unatakaje?
Eh, nilikuwa nataka kuendelea na yeye.
Unataka kurudiana na yeye?
Mm.
Hebu tuambie nini ilikuwa inaendelea pale.
Alikuwa anakuja na mwanamke kwa nyumba tulale kwa bedi moja. Na mwanamke kwa nyumba tulale kwa bedi moja.
Anakuja na mwanamke kwa nyumba, mnalala kwa kitanda kimoja.
Mm.
Na wewe ulikuwa unakubali?
Nilikubali lakini baadaye nikajiondoa.
Oh, ulikuwa unakubali, baadaye ukajiondoa.
Nilikubali siku moja tu alikuja the following day nikaamka nikaenda kwetu. Mm.
Na ulijaribu kumuongelesha aache hiyo tabia?
Nilijaribu ikashindikana, nikaambia hata wazazi wake. Ikashindikana, wakasema pia ni mtu mzima.
Akasema tie ni mtu mzima anaweza fanya chochote ambacho nataka.
Mm.
Alafu baadaye
Nikatoka nyumbani.
ukatoka hapo kwake, kutoka kwake.
Eh, nikaenda kwetu sasa.
Ukarudi kwenyu.
Mm.
Kwa hivyo sasa hivi bado uko kwenyu eh?
Eh, niko kwetu.
Okay, na sasa hivi unataka kurudi kwake.
Nilikuwa nataka kujua kama ako na haja na mimi nirudi, kama hana haja mimi nijipange kiakili yangu.
Oh, ungependa kujua msimamo wake kama bado anakuhitaji ama mambo iko vipi?
Mm.
Na amewahi kujaribu kutafuta?
Ah, ndai.
Hai, miaka 3.
Si miaka 3, miezi 3, lakini tumekaa kwa ndoa miaka 3.
Oh, mmekaa kwa ndoa miaka 3 lakini miezi 3.
Nimekosana miezi 3.
Yaani hata SMS za hi hi hajakutumia.
Hapana.
Gai. Huyo si ni kama kutaki?
Nitaka tu nijue msimamo wake, nikijua nitajua venye nitajipanga mimi.
Oh, ndio ungependa kujua msimamo wake sasa hivi eh? Kwa sababu kama mmekosana miezi 3 na ameenda zake, na yani wewe umeenda zako, si hata effort
Eh. Alifanya hivi, alininyang'anya mtoto mmoja, niko na mmoja kwetu.
eh? Oh, alichukua mtoto mmoja. Kwa hivyo mtoto mmoja ulienda naye, mtoto mmoja amebaki kwake.
Alichukua kijana, nikaenda na msichana. Kijana nikaenda na msichana.
Alichukua kijana akaenda na msichana. Oh, wewe ukaenda na msichana.
Mama akaenda na msichana.
Mm.
Oh, kwa hivyo ni kama yeye huyu ako na haja tu na huyu kijana.
Labda.
Hey, okay. Haya, wacha nimpigie simu nisikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Sawa.
Kwa hivyo wewe ungependa kurudi kwa ndoa yako.
Eh.
Ni muhimu sana niweze kujua hivyo. Kwa hivyo nikimpigia simu niweze kumweleza kwamba ungependa kurudi kwa ndoa yake.
Eh.
Haya, shikilia hapo kidogo nampigia simu eh?
Sawa.
Lakini ikiwa bwana Mlee, mwanamume umemtoroka pale na hajafanya effort yote kukutafuta, huyo ni mtu ana haja na wewe kweli?
Gidi, usiseme hivyo. Watu ni watu wako tofauti. Kuna watu wana take their time.
Hata SMS ya unaendeleaje, na amechukua mtoto kijana akamwachia msichana.
Gidi, miezi 3 peke yake is nothing.
But unaweza fanya effort jamani, hata kupiga tu simu, hata kutuma SMS.
Wacha tutamsikia ukimpigia simu iko vipi.
Wacha nimpigie. Naenda kumpigia bwana David.
Please enter your complete PIN number.
David ambaye amekosana na Wanja. Wanja angependa kujua msimamo wake kwa sababu tangu atoroke Devi hajamtafuta.
Imagine.
Lakini wanaume wengine ni raw black. Yaani 3 months hatujajaribu kutafuta.
Hujashughulika.
Bana. Is it really fair? Ngoja tafute Devi. Devi ashiki simu jamani.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call and then press.
Tunajaribu kumpata Devi mara ya kwanza.
Please enter your complete PIN number.
Naomba Devi, ikiwa unatusikiza tafadhali shika simu tuongee. Mke wako bado anakupenda na angependa kurejesha uhusiano ili arejee kwa ndoa.
The number is currently busy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Huyu ni kama hataki kuongea. Ama unaonaje Brambe?
Please enter your complete PIN number.
Hata mimi namshangaa.
Namshuku sana. Acha nimjaribu tena. Mara nyingine tena najaribu kumpata David ama Devi. Halo?
Eh,
Devi, habari gani?
nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Eh, ni mama wai.
Kuna huyu mwanadada anaitwa Wanja.
Eh.
Ametutumia SMS hapa anatuambia eti mlitengana na yeye na angependa kurudi nyumbani.
Eh.
Sijui kama utakubali ama mambo iko vipi.
Ati nataka kurudi nyumbani.
Anataka kurudi nyumbani. Si ni mke wako, mna watoto wawili na yeye.
Eh.
Angependa kurudi nyumbani. Hata yuko hapa kwa line. Wanja,
Hello?
ongea na mzee.
Hello?
Eh.
Sasa Papa Justice,
Poa.
nataka kurudi nyumbani tulee watoto.
Eh?
Nataka kurudi nyumbani tulee watoto.
Nataka kurudi nyumbani.
Hmm?
Kwa nini ulienda kwenu?
Sasa ndio juma tara ndogo ndogo zingelikuwa nayo.
Ya nini?
Kama sasa hiyo mwanamke anaitwa Shiru, si alikuwa ananipigia simu tena unamleta nyumbani, mambo kama haya, ndio maana nikajitoa mimi nyumbani.
Sio maana tuliachana kitambo.
Ni sasa si bado mnaongeanga na yeye na ndio maana hata unisaidii juu yake.
Eh?
Ndio maana unisaidii juu yake.
Sikusaidii juu yake.
Hii maji ni wiki mzima kama unini kitu kwa nyumba, tuko tunakula nini?
Sasa kama ukipewa msenena huko nje unaenda unakumbali vile umeambiwa na watu. Sasa hii mimi itakuwa nakumbali mambo yote.
Kama sasa na mtoto mbona ukakataa kuangalia kitu ya kukula, wangekula nini?
Ndio vile unaongea ndio maana nilifanya hiyo.
Sasa haya umepanga aje?
Tumepanga aje? Sasa unataka kurudi ama urundi? Ya, unataka kuelewa ama urundi peke yako?
Eh?
Unataka uelewe ama unataka kurudi wewe peke yako nyumbani?
Ukam nyumbani tu tuongee nirudi.
Eh?
Ukam nyumbani tuongee nirudi.
Na nani?
Hata kama ni wewe peke yako tutaongea.
Na wazazi.
Hata kama ni wewe peke yako, kama watakataa tutaongea.
Unajua mimi si kukufukuza, ni wewe ulinifukuza mwenyewe.
Sasa basi
Eh.
nikujie basi tukuje tuongee turudi.
Mimi nikukunjia na si kukufukuza.
Kumbe
Eh?
unajua shida ni nini?
Nini?
Huku nabaya mtoto chakula, madhara ni ile ndogo ndogo, na ndio maana mimi nilijitoa nyumbani nikakuacha at least unini rekebishe tabia.
Sasa ndio nilikuwa na madharau. Kaka kwani nitafikiria hiyo maneno baadaye.
Ah, Devi. Devi, unataka kuniambia utaki kumkaribisha mke wako na tayari amekubali anataka kurudi nyumbani jamani?
Kama unajua kipewa msenena huko nje na watu wanakumbali.
Mshene gani? Na anajua vizuri sana. Kwanza huyu dem anaitwa Shiro. Huyu ni nani? Huyu Shiro ni nani? Devi. Unacheka? Shiro ni nani?
Ni mchana mwingine.
Mpenzi wako.
Alikuwa mpenzi tu.
Sasa tunaona umekosea mke wako jamani. Uko na mpango ya kando na mke wako anakupenda.
Sijamkosea. Nilimwambia kila kitu na nikamleta nyumbani wakuwa pamoja.
Oh, ulimwambia unamletea mke mwenza.
Na wakakaa pamoja hata siku mbili, hata si siku mbili. Wakakaa siku kadhaa kidogo tu, alafu wakaanza kumdungadunga tu hivyo, alafu wakakosana tu, alafu akaenda kwao.
Siku mbili Shiro
Eh?
Wanja unasemaje?
Nakwambia si hivyo, nilimwambia kama anamtaka alete nyumbani, amlete nyumbani akae na yeye, mimi nijiondoe, na ndio maana nilifanya hivyo.
Oh, ulisema kama anamleta Shiro kuwa mke mwenza, wewe unajiondoa akae na yeye.
Akae na yeye.
Okay, lakini sasa hivi anasema Shiro ashaenda. Kwa hivyo alienda baada ya siku mbili David.
Hiyo siku mbili kama siku kama nne hivyo.
Siku kama nne. Alafu David, ati ulileta huyu Shiro alafu mnakaa na yeye kwa kitanda kimoja na mke wako.
Ni yeye aliniambia nimlete wakae pamoja.
Ukawekwa kwa kitanda kimoja. Hey, Devi. Hey. Eh?
Si pia yeye alikubali.
Wanja ulikubali?
Mimi nilikubali zingobane juu nilimuogopa, huwa ananipiga.
Oh, uliogopa ukakubali tu kwamba Shiro akuje na mkae kitanda kimoja. Hey, imenishangaza sana. Kwa hivyo Shiro ashaenda Devi.
Ameenda kwao.
Kwa hivyo hauna uhusiano wowote na yeye tena?
Lakini unajua sometimes akipiga simu na njua ako na mtoto, lazima nisikie vile ataniambia.
Oh, ako na mtoto wako? We complicated. Na uko 29 years old eh? Hey. Okay, sasa Wanja anataka kurudi nyumbani, itakuwaje?
Ndio siku kumfukuza, akitaka kurudi nyumbani arudi.
Arudi tu bila shida yote.
Lakini sitamwendea mimi.
Hautamwendea.
Ndio hata aliacha mtoto huko kwa giza usiku. Akachukuliwa na mamangu hiyo kijana mkubwa kidogo. Ni mamangu alimchukua usiku.
Okay, Wanja.
Yes.
Umesikia msimamo wa David?
Nimesikia, lakini haya maneno amesema sikuacha mtoto kwa visa. Mtoto alikuwa kwa mama yake. Na nikatoka the following day nikaenda kama leo, the following day nikaenda kwao. Ndio mtoto mamake akakataa na yeye.
Oh, kwa hivyo si kwamba uliacha tu mtoto hivyo.
Hata mtoto juu hata nilikuwa naanza naye nikatafuta mtu mmoja tukaendea mtoto na yeye akakataa.
Haya, amesema yeye hatakujia kwa sababu wewe ndio ulijiondoa. Kwa hivyo anasema ukitaka kurudi wewe rudi wakati wowote. Kwa hivyo unasemaje hapo?
Mimi hapo ni pangumu, hata nifanye hivyo. Hata niende kwa watoto, asaidie mtoto nyako nyumbani pamoja na huyo mwingine. Ndio siwezi lelewa mtoto wangu mimi. Mtoto mchanga ako na miaka 2.
Okay. Kwa hivyo Wanja, unatakaje? Unataka kurudi kwa ndoa yako ama unataka asaidie mtoto? What do you want?
Siwezi rudi ovyo kama akuji nyumbani, siwezi rudi ovyo.
Hawezi rudi kama akukujii.
Nitaambia watoto nimeenda wapi na kukosana tena nitaenda wapi tena?
Kwa hivyo condition ni lazima akukujie. Haya, Devi unasemaje hapo? Anasema lazima mkujie.
Siwezi kumwendea.
Gai.
Kuna hata siku nyingine alijiondoa hivyo nikamwendea tu. Kwa hivyo ni kama amezoea.
Kwa hivyo hautamwendea.
Alizoea kuenda enda hivyo ili aendewe kwao.
Akitaka kurudi arudi mwenyewe. Na wewe Wanja na unasema lazima ukujiwe.
Siwezi rudi ovyo, tukikosana tena nitarudi wapi?
Sasa hii ni ego, vita ya ego, hata sijui nitasuluhisha namna gani.
Eish. Toss coin.
Wanja si uamue tu urudi kwa sababu haukufukuzwa.
Hapana, ni pangumu Gidi.
Ni ngumu. Lazima mwanamume afanye effort.
Sasa nileta mtoto nyumbani na mtoto wa miezi 10. Na ni mama anashughulika na kila kitu.
Kwa hivyo lazima akukujie.
Lazima akuje aongee na yeye alafu turudi.
David, we nao unasema akuje mwenyewe.
Juu mimi sikumfukuza, mimi siwezi muendea tena.
Ah, David, si ni mke wako jamani, haumpendi?
Hata nampenda juu ako na watoto, ako na mtoto wangu pia. Lakini sasa kama yeye ameenda kwao na sijamfukuza, itabidi tu anjirudishe yeye mwenyewe juu mimi sitaweza kumwendea tena.
Ajirudishe mwenyewe.
Hata ana na ana, ana eh?
Ajirudishe mwenyewe.
Hata na unajua anaongea sawa sasa vile anataka. Huku nyumbani sasa nikaona hana heshima ya wazazi pia.
We, okay. Haya, maneno ya mwisho Wanja ambayo ungependa kuambia Bwana David, mwambie tafadhali maneno ya mwisho hata kama ni matamu, machungu.
Mimi ningetaka kumwambia kile nampenda.
Ah, mwambie tu David nakupenda na hivi na hivi na hivi.
Mimi ndio kile nakupenda. Lakini mimi nataka kama hutaki kunikujia, naenda kwa polisi, at least niseme at least wewe watoto wangu na mimi sitalea mtoto wangu nikiwa wai.
Yaani hayo ndio maneno ya mwisho.
Juu kama sasa hutaki kunikujia nitaongea maneno gani mengine?
Kama kukuji unaenda kwa polisi. Ashughulikie mtoto.
Ashughulikie mtoto.
We, haya Devi, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bi Wanja?
Pia mimi nampenda njoo yeye ni mama wa watoto wangu. Lakini kama sasa anataka kuendewa, hiyo itakuwa ngumu kidogo.
Akivaite. Yaani hutaki kuendea mke wako tu iko.
Hata ajirudishe.
Ajirudishe. Ajirudishe kama gari ya kahaya. Haya, mimi nawaachia muendelee kuzungumza, hata baada hapa mpigiane simu na muone vile mnasuluhisha hiyo mambo, sawa?
Haya.
Lakini nashukuru sana kuongea na Radio Jambo. Wanja?
Yes.
Jaribu muongee jamani. Kama wote mnasema mnapendana, jaribu ni muongee muone vile mnasuluhisha. Hii mambo ya standoff ati oh lazima unikujie, lazima wewe jirudishe, haifai hata kidogo ikiwa bado mnapendana, sawa? Asanteni sana na muwe na siku njema.
Pia nanyi.
Nashukuru sana.